Ndio maana tulisoma Zaburi ile ya 136, sio? Kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unafikiri ni fadhili za muda? Ni za milele. Ni za milele. Kumbuka ulikotoka. Na wengine ambao mmesahau mlikotoka, hata kwenye bahasha mmewekaweka visadaka vyenu vya kubipu. Yaani umewekaweka tu, bora iishe bwana, nao yeah. Kila siku sadaka hivyo. Unamtolea nani? Nitatoa muda baadaye. Kuna watu mtakwenda kwenye gari kuandika cheki, msiletee upuzi. Kwa nini? Kwa nini? Ninajua kwa hakika ulishasahau ulikotoka. Na mimi nataka niseme mambo machache hapa kabla sijamaliza mahubiri yangu. I know. Yakobo akasema, nilipovuka mto huu wa Jordan, nilivuka na fimbo yangu tu. Lakini leo Mungu amenifanya matuu mawili. Nataka niwaulize ninyi watu mlioko hapa. Leo una vitu vingi sana kwenye mikono yako. Lakini nawaapisha mbele za Mungu aliye hai. Ninyi watu kutoka Mbeya, kutoka Iringa, kumbuka ulipoingia hapa Dar es Salaam, ulipokuwa unavuka mto mlima Kitonga. Ninyi watu wa Iringa, Mbeya, sijui wapi huko mnapitia Kitonga, mlivuka pale na kitu gani for the first day? Wengine ni madaftari machache, ulikuwa unakuja chuo kikuu. Wengine ndio kwanza umechukuliwa kama house girl, unashangaa shangaa gari ikiwa inaenda miti inarudi nyuma, unafikiri kama ina mkutano inaenda kukutanika mahali fulani. Nyumba zote nguzo za umeme zinarudi nyuma, unauliza kwani zinarudi nyuma zinakwenda wapi? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unakumbuka mlipovuka mlima Kitonga ulikuwa una nini? Wengine mlikuwa mna begi lile la sport la kufungua kwa ngazi na la kuazima tena lasubiriwa kijijini huko. Wengine mlivuka pale kwenye mlima Kitonga, nguo umeweka kwenye box la SM na sport, ndio unavuka mlima Kitonga unaenda Dar es Salaam for the first time. Haujui njia, unaambiwa hapa ni Manzese, hapa ni Ubungo, hapa ni Kimara, uelewi. Ulivuka na nini na leo una nini? Ulivuka na vitu vya kubebeka kwenye mfuko wako. Leo Mungu amekupa watoto usioweza kuwabeba, ni wazito kuliko wewe. Amekupa majumba na magari, vitu ulivyo navyo tukikupandishia hapo kichwani, you can't move. Huwezi kuondoka. Mzee Shemera, hasa ulikuwa umepinda kuliko dawa ya mbu. Ulivyokuja hapa tukikubebesha vile vitu ulivyokuja navyo, nikakwambia beba hivi vingine, huwezi. Una majumba, una watoto, una maelimu na madigrii na una PR. Ulikuwa unajulikana hata nyumba ya pili wewe. Mlipovuka Chalinze, ninyi mnaotoka Morogoro na mikoa ya katikati huko na Tabora na wapi, mlikuwa mna nini? Ulipokuja hapa Macha, ulikuwa una nini Dr. Macha? Ulipovuka Mtoami, kumbuka staili yako uliyoingia ingia nayo hapa mjini. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Ninyi Wahaya mlivuka hapo Wami na nini? Mlikuja na kitu gani hapa? Leo mna majumba yasiyoweza kuhesabika. Leo mna magari, leo mna watoto, leo mna mali, leo mna fedha, leo mna heshima kwenye mji. Na hivi mmejiandaa kukumbuka mlikotoka na sadaka uliyoko kwenye bahasha ni ya ukweli? Is that true? Uone aibu, uone haya. Leo unaweza kuvibeba.